Katibu Tawala Mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga amewaagiza watoa huduma wa afya ya mama na mtoto kuacha kutumia fedha za lishe kujilipa posho za vikao na safari ili fedha hizo zitumike kuondoa tatizo la udumavu linalokabili mikoa ya Kanda ya Kati. Ametoa kauli hiyo baada ya kupokea matokeo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria mwaka 2022, ambapo utafiti huo umebainika kuwepo kwa kiwango kikubwa cha udumavu kwenye mikoa ya Kanda ya Kati. Kauli hii imetolewa katika kipindi ambacho asilimia 30 ya watoto hapa nchini wanakabiliwa na tatizo la udumavu, huku kwa mikoa ya Kanda ya Kati inayojumuisha mikoa ya Singida, Dodoma na Manyara, kiwango cha udumavu kimefikia asilimia 29.8.
Masuala ya utafiti ni masuala yanayohitaji fedha nyingi, yanayohitaji umakini, yanayohitaji rasilimali nyingi, lakini kwa kuwa serikali yetu ni serikali inayofanya kazi kisayansi, ikaona ni vyema ifanye utafiti huu ili tuweze kuwa informed na tuweze kupanga mipango ambayo inaeleweka. Niwashukuru sana, nikushukuru mratibu na nikupongeze kwa jinsi ambavyo jana alinikabidhi kitabu kikubwa kizuri. Taarifa zile zimepangwa vizuri, mtapata labda na nyinyi mtapata kila wilaya, sijui kila mkoa kopi mtapata kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini jana nimepitia pale, nimeperuzi, ni mambo mengi, mambo ya elimu, mambo ya uchumi, ni mambo mengi kwa kweli. Manake tukisema masuala ya afya, kuna mambo mengi ambayo yanashabihiana ili afya iweze kuboreka. Kwa hiyo ni takwimu nyingi ambazo tukizitumia vizuri tunakwenda kufanikiwa, tunakwenda kupanga mipango mizuri.
Hata hivyo, matokeo ya utafiti uliofanyika mwaka 2021 na 22 yanaonyesha kuwepo kwa auheni kwenye vifo vya kina mama na watoto wakiwemo wamama wajawazito.
Lakini pia tukiangalia kwa upande wa watoto tunaona kwamba vifo vya watoto pia vimeenda vikipungua. Tukilinganisha takwimu za mwaka 2015 na 16, inaonekana kwamba asilimia 63 ya watoto walikuwa wanafariki kabla ya kufikisha miaka 5.
Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kupitia Ofisi ya Takwimu Taifa kwa kuwa wanafanya huu utafiti kila baada ya miaka 5, kwa sababu inatupa picha sisi kama mkoa ni wapi tupo na nini tunachotakiwa kutekeleza.
Pamoja na serikali kutenga fedha kwa ajili ya kupambana na tatizo la lishe, bado fedha hizo haziwezi kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita, hali ambayo inamfanya Katibu Tawala Mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga kutilia shaka matumizi ya fedha hizo.
Swala la posho nyingi kwenye fedha za lishe tuondokane nalo. Fedha milioni 63 ulizotoa kwenye lishe ulifanyia activity gani? Unaanza kutaja tulifanya vikao vya mkoa na vikao vya wilaya. La pili, tulienda outreach, kuna wale community health workers walienda kuibua watoto wenye utapiamlo sijui kitu gani. Ya tatu, mtu anataja posho mwanzo mwisho. Hivi hilo jambo linahusiana kweli na kuboresha afya ya mtoto? Sasa sisi maafisa mipango na maafisa lishe tulioko hapa, twendeni tukaangalie, ukaangalie ukitoka hapa kwenye hii semina, kaangalia ule mpango wako wa lishe ulioupanga kwa mwaka huu. Je, ni vitu vingapi ambavyo vina direct connection na kuboresha lishe ya mtoto?
Afisa lishe mkoa Tende Sinde na afisa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Priska Mkongwe wanaeleza matokeo ya utafiti huo.
Baada ya kuzitoa hizi taarifa, tutaisaidia serikali kuonesha ni wapi tuko kwa sasa na wapi tunakwenda, lakini pia tutasaidia waweze kupanga mipango yao mbalimbali inayohusiana na sekta ya afya kwa ajili ya kuboresha.
Changamoto kubwa katika masuala haya ya utapiamlo katika mkoa wa Singida, bado kuna changamoto kwenye masuala mazima ya ulishaji na unyonyeshaji wa watoto wachanga na wadogo, na hilo hata limeonekana pia kwenye utafiti huu. Kwa hiyo kupitia hapo sisi tutajikita zaidi kuhakikisha tunafanya mapishi darasa katika vijiji vyetu, na hasa kila robo huwa tunaadhimisha siku ya afya na lishe ya kijiji. Kwa hiyo kupitia siku hizo tutajitahidi kuelimisha jamii, ikiwa ni pamoja na kufanya mapishi darasa, yani tunaelimisha namna ya kula kwa vitendo.
Nikiripoti kutoka Singida, mimi ni Agnes Azalia.